Yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwangu, sitaki kukosa na niwapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwamba Mungu amesikia kilio chako, ndugu yangu, rafiki yangu, popote ulipo. Sasa tunaanza na kukuletea kipindi kipya kitakachokuwa kinaitwa Bado Kuna Tumaini. Bado Kuna Tumaini kitakuwa ni mafundisho yenye mwendelezo, mafundisho mbalimbali. Watu wengi walituletea ushauri, walicomment kwamba turushe na vipindi pia vya mafundisho. Unajua, ili tukue kiroho tunahitaji sana mafundisho kulikoni kuombewa. Unajua, mtu anapokuwa amepata uelewa thabiti anakuwa ni mshindi kulikoni yule ambaye ameombewa tu. Unajua, Wachina wana methali yao wanasema, mtu akikuomba samaki ukampa samaki hujamtendea haki. Lakini ukimfundisha kuvua, maana yake atapata samaki ya siku hiyo, na kila atakapokuwa na kiu ya samaki ataendelea kupata samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuletea kipindi hiki cha Bado Kuna Tumaini, na katika kipindi hiki cha Bado Kuna Tumaini kutakuwa pia na shuhuda za maisha ya wengine walioshinda. Kutakuwa kuna shuhuda mbalimbali, lakini hata wewe ambaye utakuwa unakifuatilia kipindi hiki, basi utatutumia voice note yako ama utajirekodi na picha yako utatutumia kwa namba zile tulizokupa za WhatsApp, ama utatuletea kwa njia ya WhatsApp, ili hayo ambayo umetuletea tuwashirikishe wengine kwenye kipindi kingine, ili na wao wasikie ya kwamba Mungu anatenda. Hata kama ulikuwa umepata katika ushuhuda kwenye kipindi kile cha Bado Kuna Ushindi, utaleta hapa kwenye Bado Kuna Tumaini, ili tuwape wengine waweze kuendelea kujifundisha na kuona hata sasa Mungu anatenda. Tangu sasa tumeendelea kupata shuhuda nyingi za watu wengi. Basi mimi ninaamini na wewe ni mmoja kati ya watakaoshuhudia matendo makuu. Lakini usisahau kuona kwamba ni siku gani, kipindi gani na neno gani lilikufanya upokee huo ushuhuda utakaotua umetuletea. Basi endelea kufuatilia mafundisho haya yatakayokuwa yanakujia, na tutaanza na mafundisho haya, japokuwa hayatakuwa katika series, lakini yatakusaidia maisha ya mwanadamu na nyota yake. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. So sifiwe. Baada ya kupata utangulizi mfupi, nataka nikukumbushe anayekuletea kipindi hicho pia cha Bado Kuna Tumaini ni yule yule rafiki yako, ndugu yako, mtumishi wako, mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, akikuletea mubashara kutoka hapa Dodoma. Basi naomba tuanze kwa kuomba. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana umetuachilia leo tupate kujifundisha. Mbariki atakaye lisikiliza, mbariki atakayekuwa anatafuta kutafuta majibu kwenye somo hilo, na neema yako iwe pamoja naye, usimwache. Tupe roho ya kuelewana na neno lako na kutupa ushindi katika jina la Yesu tunapoanza. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaposikia sauti hii, ni sauti ya rafiki yako, ndugu yako na mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, nikija kwako mubashara kupitia chombo chako cha mawasiliano ya mtandao ya kijamii. Mungu akubariki sana. Leo ni tarehe 7, tuko mubashara kutoka Dodoma tukikuletea ujumbe wa neno la Mungu. Tuko pamoja nawe. Niendelee kukushukuru wewe ambaye umekuwa ukisubscribe, wewe ambaye umekuwa ukilike, kucomment na kushare ili ujumbe wa injili ufike kwa watu wengi. Mungu akubariki sana. Nikushukuru hata wewe ambaye ulitushauri tuwe na vipindi vya mafundisho mbalimbali. Tuko karibu kabisa kukuletea mafundisho mbalimbali yatakayokuwa na series. Kaa mkao wa kupokea, washirikishe wengine uzuri wa Mungu, kwa maana Mungu yuko pamoja nawe. Tunaendelea na kipengele chetu, kwa nini inabidi tutumaini. Tunatumaini, kwa nini tunatumaini? Katika kitabu cha Mithali ile 16 mstari wa 3 inasema maneno haya: mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Tunamtumaini Mungu kwa sababu yeye pekee ndiye tuna uwezo wa kumkabidhi kazi zetu ili kile tulichokiwaza kama mawazo kithibitike. Neno kuthibitika maana yake ni kuwa halisi, ni kama kile kitu kilikuwa hakionekani, lakini mawazo ni mfano wa ramani, lakini uthibitisho ni picha inayotokea baada ya watu kujenga kwenye ramani. Kwa hiyo tunamkabidhi Mungu na tunamtumaini Mungu kwa sababu tukimkabidhi mawazo yetu huwa anayathibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inawezekana labda hujui unakwenda wapi maishani, lakini ukimtafuta Bwana unatumaini la uhakika kwamba atatimiza mipango yako yote kama alivyokuahidi. Watu wengi wanatembea kama vile kondoo wasio na mchungaji, hawajui kondoo walio na mchungaji na kondoo wasio na mchungaji ni tofauti. Kondoo walio na mchungaji wanatembea kwa nidhamu, wanatembea kwa utaratibu na mpango halisi wa Bwana wao anayewachunga. Lakini yule ambaye hana mchungaji anatembea hovyo na ni rahisi kuvamiwa kwa kuwa hakuna wa kumlinda, hakuna wa kumtunza, hakuna wa kumtetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunamtumaini Mungu kwa sababu tukimkabidhi mawazo yetu anayathibitisha. Maana yake kuanzia leo ninakupa shauri. Inawezekana na wewe ulikuwa miongoni mwa wale ambao wanatembea pasipokuwa na maelekezo sahihi ya kimungu, hawajakabidhi hoja zao, shida zao kwa Mungu, wanatembea peke yao. Lakini mimi nataka nikwambie, siku zote anza na Bwana katika kila jambo, ndipo kila unachokiwaza kitathibitika. Anza na Bwana katika kazi yako, anza na Bwana katika nyumba yako, anza na Bwana katika mipango ya ndoa, anza na Bwana. Kuna watu wengi leo waliingia wenyewe katika mipango yao, kwa mfano ya ndoa, leo wanakula joto ya jiwe kwa sababu ndoa haina amani, na wakienda kumwomba Mungu, Mungu hajui ile ndoa kwa sababu hakuanza nayo. Unapoanza na Bwana katika kila jambo, maana yake ni kuingia ubia na Mungu na kumtaka Mungu ahusike katika kila hatua itakayokuwa ngumu katika maisha yako. Kwa hiyo tunamtumaini Bwana kwa kuwa mawazo yetu yanathibitika. Wakristo wengi tunapaswa tugeuke na kuanza maisha mapya ya kuanza kila kitu na Bwana. Asubuhi tuanze na Bwana, kazini tuingie na Bwana, jioni tuondoke na Bwana, nyumbani tuje na Bwana. Mungu anapokuwa pamoja nasi, njia zetu zote anapokuwa anazifahamu, Mungu ananyanyua ulinzi, anasema nitakupelekea msaada kutoka patakatifu pake. Mungu tunapomkabidhi hoja zetu ni kama faili liko kwenye meza ya bosi, wakati wowote anaweza akasaini na ukapokea unachokihitaji. Geuza mtazamo wako, anza kumtumaini Bwana kwa kuwa hoja na haja zako atazitimiza, na Mungu wa mbinguni akubariki. Siku hii ya leo geuka, anza kuweka mipango yako na njia zako zote kwa kumpa Yesu Kristo, kwa kuwa yeye Bwana atafanya. Ni neno la kukutia moyo na neno la kukuelekeza, ni kama dira hivi inayotaka ugeuze mtazamo wako, umtazame Mungu ambaye yeye tukimkabidhi mawazo yetu yanathibitika, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Kwa kuwa sasa umenisikiliza, na wewe ambaye bado hujampa Yesu Kristo maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi nakupa shauri leo, hebu chagua thamani kuu ya kumwamini Yesu Kristo, na utaanza kuona itakuwa rahisi kumkabidhi Bwana mawazo yako ili ayathibitishe katika jina la Yesu. Wewe ambaye umekubali kumpokea Yesu Kristo, nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la mwanao Yesu, nimekuwa nikitembea peke yangu, nimekuwa nikianzisha mambo peke yangu bila kukukabidhi wewe, lakini nimegundua leo ili mambo yangu yathibitike, ninapaswa nikukabidhi wewe ili uyathibitishe. Nisamehe katika kila jambo nililofanya peke yangu. Nisamehe nilipoanza mambo yote peke yangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nipe furaha ya wokovu na hofu ya kukuijia na kukukabidhi yote katika jina la mwanao Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Umeokoka, anza kumshukuru na kumshangilia Mungu kwa sababu Bwana anayeokoa watu hata waliodharaulika yuko pamoja na wewe pale ulipo, na utaanza maisha ya furaha na ushindi. Nenda tafuta mafundisho halisi, sio mafundisho yaliyogoshiwa. Tafuta mahali ambapo wanafundisha neno, usitafute mahali ambapo wanafundisha miujiza. Miujiza ni haki yako tu, miujiza ni haki yako. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo usiende kwa kile kitakachozidishwa, nenda kwa yule ambaye anazidisha. Ukimpata yeye umepata kila kitu, na Mungu atakubariki. Sasa ninataka kuomba kwa ajili ya watu wengi mbalimbali ili Katika haja yako na hoja yako, Mungu aanze na wewe na kukupa msuli wa kushinda siku ya leo katika jina la Yesu. Unaweza ukashika mkono wako kwenye kifua, kwenye kichwa chako, unaweza ukapiga magoti ukasimama, unaweza ukafumba macho ama ukatazama mbinguni, vyovyote utakavyoona. Hivi hisia yangu inanituma, Mungu atanisikia na Mungu atakusikia. Haleluya. Basi nataka nianze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyo ndugu yangu. Mungu, unatafuta mtu mmoja. Yesu ulitembea kutoka Bethania mpaka Yeriko ukimtafuta mtu mmoja, Zakayo. Baba, katika jina la Yesu, inawezekana Zakayo ni mtu huyo, na ukamwambia leo wokovu umeingia nyumbani kwako. Nami ninatangaza wokovu umeingia nyumbani kwako, wewe mama, wewe baba, wewe rafiki, wewe kijana, wewe mtoto, wewe binti, wokovu umeingia nyumbani kwako. Sio wokovu wa roho tu, wokovu wa maisha yako, kukutegulia mitego iliyotegwa, kuangusha kila aina ya kuta zilizosimamishwa kwenye maisha yako, kuvunja kila miamba iliyosimama mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Nami ninaamuru Mungu sasa ateke fikra zako ili zigeuke na kuanza kumtegemea Bwana, na ukampe mawazo yake Mungu, mawazo yako Mungu kila wakati ili ayathibitishe. Lakini kipekee ninakuombea baraka kazini, na kuombea kibali kazini, na kuombea kibali kwenye ndoa. Machozi yanatoka kwenye nyuso ya mama huyo, ndoa yake imekaa legelege. Neema ya Mungu na fadhili za Bwana zisimamishe tena. Uwe na matumaini mapya yenye ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ninategemea shuhuda nyingi, kwa maana Mungu umetenda makuu kwa watu hawa, kwa kuwa kila atakayetumaini na kuanza kukukabidhi mawazo yake utathibitisha yaliyokusudiwa katika jina la Yesu. Ninaamini na ninaomba, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Mpaka wakati mwingine kesho, ubarikiwe.
Hey, Yesu, oh, mataifa yote, inua sauti yako tena, funua mimi na nyumba yangu Bwana, mimi na rafiki zangu Yesu,